Naibu Rais Mchungaji Dorcas Rigathi amezindua kundi la kwanza la miche milioni 12 ya miti ambayo itapandwa mwaka huu chini ya mamlaka ya maendeleo ya mito ya Tana na Athi TADA. Na kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa TADA Liban Duba, wanalenga kupata miti bilioni 1.2 katika kipindi cha miaka 10 ili kuhifadhi vyanzo vya maji na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mchungaji Dorcas alisema kuwa Kenya kuwa mwenyeji wa mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika ni ishara ya kujitolea kwa serikali kutekeleza hatua za kuhifadhi mazingira. Wakati wa uzinduzi, wenyeji walipokea miche 25,000 na mingine ilipandwa katika eneo la wanyama la Kanyama huko Mathira.
TARDA as a state corporation is mandated to plant 1.2 billion in the next 10 years. So our starting point is for the October, November, December rains, and we are launching this program here today, starting with 25,000 trees. Today's activity entails planting 2,000 trees with communities and then distribution of about 20,000 to other schools and churches.
We have field officers based in Embu, others based here in Nyeri, and they have very clear instructions for every tree that is planted. We shall be measuring that tree annually to make sure that nothing goes lost.
We are asking people to plant trees and take advantage of the water that is going to be there, because we have rain that is going to be coming and it is going to be a lot. I am asking my people that they do water harvesting.